Hiki kitabu cha Nguu za Jadi kina sura sita. Kina sura sita. Sura ya kwanza ile ni ukurasa wa kwanza hadi wa 13. Sura ya pili ukurasa wa 14 hadi 42. Sura ya tatu ukurasa wa 43 hadi 62. Sura ya nne ni ukurasa wa 63 hadi 116. Sura ya tano ya kitabu cha Nguu za Jadi, ile riwaya yetu, ni ipo katika ukurasa wa 117 hadi 163. Nayo sura ya sita ya mwisho inatokea katika ukurasa wa 164 hadi 182. Kwa kutaja tu, kitabu kinaonekana ni kidogo, yaani hakina sura nyingi. Sura ni sita, sita peke yake. Sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Ukadhania ni chepesi, lakini nikwambie, unahitajika kukisoma ndani nje ili ukielewe. Kina uzito wake. Kwa mfano sasa nikikufafanulia sasa yaliyomo katika kila sura. Sura ya kwanza inamzungumzia sana sana nani? Mangwasha. Mangwasha ndiye mhusika mkuu katika sura ya kwanza. Na hiyo sura ya kwanza ukurasa wa kwanza hadi wa 13 inazungumzia vurumai ya moto inayowafukuza watu Waketwa kutoka makwao. Hamna chakula alichokuwa naye Mangwasha, alisalia tu na wanawe peke yake, na wanawe ni wawili. Mangwasha anahofia kwamba Chifu Mshabaha atamfuta kazi. Ukiendelea kusoma utapata hivyo. Tena ukisoma tu zaidi sura ya kwanza utapata kwamba Mangwasha anapata barua ya mumewe ila hajui aliko. Tena unapata nini katika sura ya kwanza kuhusu Mangwasha? Yupo katika chumba cha kasisi kanisani. Zaidi utapata kwamba kuna chuki baina ya Wakule na Waketwa. Matajiri wanawatenga maskini na wana.